Somo letu la mwezi huu linasema kufunua maajabu ya kumpenda Mungu kweli kweli. Kufunua maajabu ya kumpenda Mungu kweli kweli. Our teaching series for this month is captioned Unveiling the Wonders of Genuine Love for God. Kufunua maajabu ya kumpenda Mungu kweli kweli au kumpenda Mungu kwa upendo halisi. Sema upendo halisi.
Upendo halisi.
Nyie mnajua kuna upendo sahihi, kuna upendo halisi na upendo feki. Kuna upendo halisi na kuna upendo feki. Ukijitathmini wewe unampenda Mungu kwa namna gani? Kihalisi au feki? Haleluya.
Amen.
Juzi kulikuwa kuna mkutano wa wanasiasa hapa. Mtu mmoja akaniambia akasema, "Pastor, wacha na mimi niende waone, wajue kwamba siwachukii." Mnakumbuka ule mkutano wa juzi hapa? Umefanyika pale mbele. Kasikia mtu anasema, "Pastor, wacha na mimi niende wajue kwamba siwachukii." Maana yake ni kwamba hawapendi. Si ndio maana yake? Ameenda tu. Kuna mkutano ulifanyika pale roundabout ya Waziri Mkuu wiki kama moja imepita, wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wangapi mlihudhuria? Muwe mnahudhuria shughuli za nchi yenu. Msijifanye mko busy. Umeingiza shilingi ngapi wewe ambaye hukwenda? Msifanye mko busy, muwe mnaenda kwenye shughuli za taifa. Haleluya. Anasema katika Ibrania kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na huo ndio utakatifu ambao usipokuwa nao hautamuona Mungu. Kwa usiseme hao ni wana CCM siendi, hao ni wana Chadema siendi, hao ni Simba sishangilii, Yanga, acha huo ujinga. Haleluya. Lipende taifa lako. Nilikuwa kwenye mkutano wa Waziri Mkuu, nilikuwa nimealikwa. Alipokuwa anasema, "Hey, oye," mtu mmoja akawa hasemi. Nikaona amemtoa amempeleka nyuma. Alikuwa hajavaa kijani, wakampeleka nyuma. Nashukuru Mungu yule jamaa akaniangalia sema, huyu. Wakaniacha nikakaa kwenye nafasi yangu. Lakini sikilize, kuna upendo halisi na upendo feki. Wale ambao hamjaingia katika ndoa, acha wale wanafunzi ambao mnadanganyana, oh, nakupenda, nitakuoa, na kuhakikishia hautamuoa. Labda Roho Mtakatifu akusaidie. Kama uko sekondari la saba, eti unamwambia utakuwa mke wangu. Huo ni nyie mnacheza vile vya zamani vya bibi na Haleluya.
Amen.
Hata mimi nakumbuka nilikuwa na mpenzi wangu nikiwa form 2. Mpaka alikuwa hata ananipenda form 2. Form 2. Hata sijuagi siku hizi yuko wapi. Wala sina mission naye, yani huo ukurasa ulishafungwa. Haleluya.
Amen.
Wale mlioko form 2 na waibia siri, mnapotezeana muda. Komaa na kitabu. Komaa na Archimedes principle. Chemical formula. Sasa nisikilize, kuna upendo halisi na upendo feki. Nyie mlioko kwenye ndoa, kama mume wako anakupenda utajua. Kama mke wako anakupenda utajua. Kwa mfano kama jana jioni mke wangu alinipigia simu. Baba Gift, najua kesho nyie si wiki ya mwisho wa mwezi? Nikamwambia ndio. Akaniambia najua nyie wiki ya mwisho wa mwezi mnapikaga mnakula. Haleluya. Unajaribu kiti ama ni umeme?
Na umeme huna nguvu.
Okay. Mtepa, kagua generator yetu kama iko sawa. Kagua pale nje kama wanachomelea tuwashe generator. Kagua kama wanachomelea au waombe. Waambie pale mbele, pastor naomba kama mwezi kuvumilia masaa mawili ibada iishe, basi mtuambie tununue petroli tuwashe generator. Zungumza, kuna Rashidi pale ana pastor, najua nyie kesho mnapika. Ningetamani ningekuwa na 100,000 hapa niwatumie muongeze nyama na vitu vingine. Mke wangu ananiambia jana, haleluya. Kwa sababu najua Jumapili ya mwisho wa mwezi tunapika na kula na kunywa. Na hakuna mchango kwamba jamani lete mchele, jamani vitunguu, nyanya, Wewe ukibarikiwa lete. Haleluya. Na kwa asili yako tumeamua wiki hii tumepika, na wiki ijayo tunataka tufunge buffet pale nje. Haleluya. Tukihitimisha ibada saa 5 tunaweka mziki pale, tunakaribisha wapita njia walioshinda njaa ambao wameenda kwenye mishemishe mambo ya jatiki, wakuje wakule ubwabwa. Haleluya. Wangapi mnaniunga mkono kwa hiyo hoja? Unamkumbuka yule mgombea urais anaitwa Ashi Mrungu? Ashi Mrungu alisema tukimchagua kuwa rais tutakula ubwabwa. Alafu Watanzania mna mambo ya ajabu, mkakataa ubwabwa kabisa. Kwa mlichagua makande au ugali. Sasa nisikilize, ukiwa na mtu anakupenda kweli kweli utajua. Na kwa mfano kama mimi, nisikilize, mimi Mungu amenipa macho ya rohoni. Mimi ninawajua watu wanafiki na watu halisi. Na Mungu amenipa neema ya kuishi nao wote. Haleluya. Yaani anayekwambia pastor nitakuja, mimi nitakuja. Kwenye kwaya nitakuwepo, nitaongoza praise. Hatokei. Haleluya. Pastor, yani mimi